Pamoja na timu ya Simba kutochukua ubingwa msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kutofikia malengo yao katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata Azam Sports Federation, mchezaji kiungo Mzamiru Yassin almaarufu Kiungo Punda ameonekana kuwa na msimu bora sana, akiimarika katika vitu vingi sana, usahihi wake wa kupiga pasi, lakini pia namna ambavyo amekuwa makini katika majukumu yake uwanjani, na imepelekea pia kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akishindana na kina Fiston Kalala Mayele, lakini pia mchezaji mwenzake wa Simba Saido Ntibazonkiza, lakini pia ipo katika kinyang'anyiro katika kipengele cha kiungo bora wa msimu katika ligi kuu akishindana na kina Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, lakini pia yupo Bruno Gomes katika kipengele hicho. Sasa nimezungumza na moja ya viungo bora kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania, viungo ambao walikuwa na utulivu mkubwa sana, Haruna Moshi Boban. Anamtazamaje Mzamiru Yassin?
Haruna Moshi Boban, umecheza Simba, umecheza Yanga. Katika eneo la kiungo sasa hivi Simba inatajwa napaswa kuongeza kiungo mwingine, lakini katika msimu huu tumeshuhudia ukuaji wa kikosi wa kijana Mzamiru Yassin. Unamwonaje Mzamiru Yassin?
Yuko vizuri kwa kweli, nampongeza kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua wajibu wake, yuko vizuri.
Unamshauri nini Mzamiru Yassin katika ku progress, maana tayari kashafikia level kubwa katika mashindano ya kimataifa?
Sawa sawa, aendeleze juhudi, na mimi na imani na Mzamiru ni mchezaji msikivu na mwelewa, anajua nini anachofanya. Namshauri tu aendelee kuongeza juhudi, atafika mbali zaidi.